وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. Tuna maradhi ya kutotimiza ahadi, tuna maradhi ya khiana, pia vile vile tuna maradhi njaa ndio tamu, kwa sababu kama hukuwa na njaa usingekiona kitamu iko chakula, lakini kwa sababu ulikuwa na njaa. Hadharat tuliyopangiwa hapa katika kila siku ya Jumamosi ni maradhi mengine mbali na malaria na TB. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah shukran ala ni'ami minhu tatran, nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا وحبيبنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya bismi, himdi, sala na salamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya msikitini hapa atukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mada ambayo nimepangiwa katika darsa zetu ndani ya Masjid Jibril ni maradhi ya umma. Maradhi ya umma ndiyo unwan ya silsila ya durus ambazo tutakuwa nazo katika kila siku ya Jumamosi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na maradhi ni kitu cha kuchukiza au ni mtihani au ni kitu cha kuumiza kwa mwanadamu. Hakuna katika wanadamu anayependa maradhi. Hakuna katika binadamu anayependa kitu cha kumbughudhi, cha kumuumiza, au kwa lugha ya ufasaha, kila mmoja anapenda mambo mazuri. Na hakuna jambo zuri kwa mwanadamu kama kuwa na afya na siha. Siha ndicho kitu kitamu kuliko vitamu vyote. Ndio maana mmoja katika watu wema alikuwa anamuhusia mwanawe, akamuhusia kwa wasia huu ghali. Ulama wanasema yuktabu bimai dhahab, Ya bunayya laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya. Anamwambia mwanangu, hakika nimeonja vitamu vingi, lakini sijawaipo kupata ladha ya kitamu katika nilivyovionja kama afya. Katika vitamu vyote ambavyo nimejaliwa kuonja au kula, sijawaipo kula kitamu chenye ladha kama afya njema, kwa sababu kila kitamu anachokijua binadamu kama hana afya ni mgonjwa, huwa si kitamu tena. Lakini hukiona kitamu kwa sababu yeye mwenyewe ni mzima. Ndio maana kuna vitu ambavyo vinasababisha kuona utamu wa jambo. Ndio mmoja aliuliza katika suala, ni mantiki, aliposikia mtu anasema chakula hiki kitamu kweli kweli, akauliza akasema, ni sahihi kusema chakula ndio tamu au njaa ndio tamu? Akawa ana nakish, ana challenge watu kwamba chakula sio tamu isipokuwa njaa ndio tamu, kwa sababu kama hukuwa na njaa usingekiona kitamu iko chakula, lakini kwa sababu ulikuwa na njaa sana, kwa hiyo ulichokila kimekuwa kitamu. Bidalili kwamba ukiona mtu ameshiba hata kitamu kuliko vitamu hawezi kukila tena, kwa sababu njaa haipo tena. Kwa hiyo tamu ni ile njaa, sio chakula. Ala kulli hal, na hata ukiona njaa huwezi kula kama huna afya, na hata ukiwa na njaa huwezi kufurahia chakula kama mwenyewe si mzima. Kwa hiyo afya ni kitu muhimu sana. Kwa maana hiyo, maradhi kinyume cha afya ni kitu cha kuchukiza, ni kitu cha kutia uchungu. Lakini si maradhi hayo ambayo sisi tunataka kuyazungumza, sio malaria wala sio maradhi ya TB au maradhi hatari ya ukimwi. Aadhani Allahu wa iyyakum, Mungu atusalim salama na maradhi haya. Maradhi ambayo nataka kuzungumza katika silsila ya muhadharat tuliyopangiwa hapa katika kila siku ya Jumamosi ni maradhi mengine mbali na malaria na TB na ukimwi au na maradhi ya figo na ya moyo. Na miongoni mwa maradhi hayo ni mengi. Sisi tuna maradhi ya kusema uongo. Haya ni maradhi makubwa. Sisi tuna maradhi ya kusengenya. Sisi tuna maradhi ya kutiana aibu kwa kutukanana. Tuna maradhi ya kupekuana. Tuna maradhi ya kufanya tajassus. Tuna maradhi ya kutotimiza ahadi. Tuna maradhi ya khiana. Pia vile vile tuna maradhi ambayo ni moja katika maradhi yaliyoenea ya ushirikina. Mtu hafanyi jambo bila ya kushirikisha. Kitu kidogo katika maisha yake kukitafuta, hakitafuti kwa Allah, atakitafuta kwa waganga, atakitafuta kwa mafundi, madajjal. Sisi tuna maradhi ya uchawi. Sisi tuna maradhi ya kudharauliana. Haya ulama wameyaita maradhi, kwamba ukiwa nayo wewe unaumwa. Ukiona wewe ni mshirikina, maradhi yako ni hatari hata kuliko ukimwi, kwa sababu unaweza kufa na ukimwi, lakini Mwenyezi Mungu akakurehemu ukaenda peponi kesho siku ya Kiyama, kwa sababu hukupata ukimwi kwa sababu ya zina. Labda kuna mambo fulani fulani yalitokea ukapata maambukizo, lakini wewe ni mukhlis, ni mutii, ni mtu mzuri katika dini, unafanya jitihada, si kwa sababu ya uchafu wa zina umekupelekea kupata maradhi hayo. Wapo wengi tunawajua ambao kwa njia moja au nyingine wameathirika, lakini sio wazinifu. Lakini je, maradhi ya shirki? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Tizama maradhi ya shirki na tija yake nini? Yeyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo.
Ni haramu kwa mushirikina, ni haramu kwa mwenye maradhi ya shirki kuingia peponi. Ni maradhi makubwa. Haya ni maradhi ambayo tukipata nafasi katika durusi zitakazokuja tutayataja, lakini kwa leo tutaje maradhi ambayo vile vile yameenea katika jamii yetu. Maradhu taswif ni maradhi ya kuakhirisha kila jambo, au kwa Kiswahili sahihi, pale unapoambiwa fanya jambo fulani ukasema nitafanya. Haya ni maradhi hatari sana. Mwanangu sali, mama nitasali. Hii ndo maana ya taswif, saufa usalli. Soma Quran kwa wingi, nitasoma. Taswif, saufa aqra. Wewe sasa hivi umeshakuwa na uwezo, nenda Makka kahiji, nitakwenda Makka kuhiji, saahuji, nitakwenda. Wewe sasa hivi umeshafika mtu mzima, tafuta mwenzako uoe, nitaoa, tazawaj, huku na asi. Wewe sasa hivi unapaswa kufunga, bado saasum, nitafunga. Neno hili ni neno ambalo watu wanalionea kwamba halina uzito wote wakati wa kuzungumza, lakini hili ndilo umpa mtu amal mpaka siku ya mwisho akajikuta hajafanya kitu chochote, na huyo hapo Israeli ameshafika na ameshaitoa roho yake. Kusali hakusali wakati alisema nitasali, kufunga hakufunga, Qur'ani hakusoma, kuhiji hakuhiji, hakufanya lolote. Kila alikuwa akiambiwa akihusiwa, yeye alikuwa akifanya taswif, nita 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 mpaka mwisho. Haya ni maradhi hatari sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anfiqu mimma razaqnakum katika suratul Jumaa, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun minas salihin. Allah anasema itafika wakati utakuwa huna. Fanya mapema, toeni tulichowaruzuku, toa sadaka, nitatoa. Si bado nipo duniani, wacha nichange change kidogo, angalau mfuko wangu nimeona ushajaa, baadaye hapo nitatoa. Toa zaka wewe. Anapiga hesabu, nisema mwaka ujao nitatoa zaka, sauzaki, nitatoa mwaka ujao, mwakani, angalau hesabu zangu sasa hivi hazikai vizuri, mwakani nitatoa, na mwaka unakuja mwakani vile vile nitatoa mwaka ujao. Kila siku taswif. Ni maradhi hatari sana. Mbona katika mambo mengine usemi nitafanya? Ikifika magharibi moja kwa moja kwamba iftari, hakuna mtu asema nitafutari. Unavamia plate kana kwamba una wazimu, kwa sababu unajua utakufa, utafunga siku mbili. Hakuna taakhiri ya chakula, hakuna taakhiri ya starehe nyinginezo, hakuna taswif ya mambo yapendayo katika shahwati dunia wa zinataha. Lakini katika mambo ya dini kuna saufa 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 nyingi sana. Haya ni maradhi hatari ndugu zangu. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun min as-salihin. Ikifika wakati sasa pale ndio utaanza kukumbuka, kumbe ilikuwa ni muhimu mimi nifanye kabla sijafikiwa na umauti. Ndipo analia mtu anamwambia Rabbi, nipe muda kidogo, laula akhartani, hela unipe muda kidogo, nicheleweshe nisife, ufanye nini? Fa asaddaqa, nikatoe sadaka. Wakati huyu alikuwa akiambiwa kama tulivyotangaziwa hapa na imamu, jamani, tutoe sadaka. Kuna akina mama Pemba wanafanya harakati za dini, nasema nitatoa, si ipo siku nyingine pia mchango upo, nitatoa siku nyingine. Na wakati unacho cha kutoa, lakini tusawif, nitatoa, nitafanya baadaye, kama sijafanya leo, kesho. La tuakhir amala alyawma ila ghadin. Zamani tulipokuwa tukisoma Chekechea ibtidai, tulikuwa tukiambiwa kazi ya leo usicheleweshe mpaka kesho, linalowezekana kufanya leo lifanye. Al-a'maru biyadillah, Mwenyezi Mungu ndo amemiliki umri wetu. Sisi hatujui kesho tutatokea nini, hatujui kesho itatokea jambo gani. Fayuhilu bainana wa baina al-amal, likatupeleka kutofanya yale ambayo ni muhimu kufanyika. Ndio maana mshairi wa hekima anasema la yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu, hajui fukara atatajirika lini, wala hajui tajiri atafilisika lini. Hizi ni siri. Yupo mtu hapa alijua kwamba mwaka 2013 nitafilisika? Yupo mtu aliyojua kwamba mwaka 2010 nitapata pesa nianze biashara? Hakuna. Sasa kama hukujua kama utatajirika, vile vile hujui siku gani utafilisika. Hatukuombei kufilisika, lakini haya ni mambo ya ghaib ambayo ukipata mambo tasarraf haraka haraka. Ndio maana Mtume anasema alopata nafasi ya kwenda hija aende hija, kwa sababu hajui kutatokea nini. Sasa tupo vijana wengi, tuna uwezo wa kwenda Maka kuhiji, tuna uwezo wa kufanya zaka, tuna uwezo wa kutasaddaq, lakini hatufanyi haraka haraka, tunaakhirisha. Nitafanya, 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 mwisho unapata maradhi. Na zaidi ya hilo, taswif kubwa inatokea pale mtu anaposema nitatubu. Taswifu tauba, nitatubu. Sasa hivi unajiandaa kufanya kila aina ya maasi na madhambi, kisingizio unasema inna Allaha yaqbalu taubata an ibadihi, kumbe Mungu ni ghafurur rahim, kumbe Mungu ni mwingi wa toba. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sikiliza maneno haya, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu katika madhambi, la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Waambie msikate tamaa na rehema za Mungu, Mungu anasamehe madhambi yote. Ukisikia aya kama hizi unasema nitatubu, maadamu Mungu anasamehe madhambi yote, wacha kwanza ni enjoy, niburudishe moyo wangu, roho yangu, baadaye nitatubu. Taswif, kana kwamba una agreement katika maisha yako, utaishi mpaka muda fulani, utaishi mpaka umri fulani, alafu pale utapata nafasi kidogo ya kutubu. Binadamu anapanga mambo yake hivyo bila kujua kwamba umri hauna guarantee, hajui yeye lini ataondoka. Ndio sema kule Canada kulitokea kisa cha kusikitisha sana. Tabibun Muslim, daktari mmoja anasema alikwenda katika ghurfatul inaya, kile chumba cha inayatul murakaza ICU, akampata kijana, akimwangalia mandhari yake, faili yake, kuta jina Muhammad, akajua huyu ni Muislamu mwenzangu. Unajua watu wanapoonana katika miji migeni, zile roho hupata kurudi katika udugu wa asili. Wazanzibari wakionana huko Ulaya wanaunda umoja wa Wazanzibari, wakati hapa hawataki kuwa pamoja. Wakienda huko Mwanza utasikia kuna umoja wa Wazanzibari. Watu wa Tanga wakija hapa sasa kuna umoja wa Watanga. Watu wa Mombasa wakiwepo kuna umoja. Sisemi kwamba wasifanye watu umoja, lakini nasema ule udugu mnapoonana katika nchi ambazo sio za kwenu, mnajaribu kuwa pamoja. Sasa na ukienda kumuona ndugu yako Muislamu katika nchi za makafiri, unaona huyu ndugu yangu, unakuwa karibu zaidi naye kuliko mtu yoyote mwingine. Hata kama wewe unatoka Senegali, ni yule anatoka Asia au yule anatoka Europe, au mnakuwa ndugu kwa sababu ya ule udugu wa Kiislamu. Basi daktari alipomuona na jina Muhammad, akawa karibu naye sana, akawa anampa tiba. Kaangalia maradhi yaliyomsibu ni maradhi ya ukimwi. Akasikitika sana, kwa sababu ni maradhi hatari ambayo mpaka leo hakuna tiba. Usiku wake akampigia simu mzazi wake, alipokea mamake, akamuuliza hali zao, akamwambia sisi ni Waislamu. Naam.
Tunatoka moja katika nchi za Kiarabu inaitwa Lebanon. Na mwanangu alikuwa mzuri, afya yake njema, na alikuwa katika hali njema, lakini lamma taarafa ila fatah, kuna mwanamke mmoja hapa alijuana naye akafanya naye urafiki, huyo ndo alomwambukiza maradhi hatari ya ukimwi. Kwa hiyo inasikitisha sana mimi kumwona mwanangu katika hali hiyo. Naomba msaada wako, mtizame vizuri. Daktari akamwambia, nakuomba uje haraka kumwona huyu mtoto kwa sababu hali yake inaonekana sio nzuri. Kuna ishara ambazo si nzuri zinapita pale katika kompyuta. Mama akasema sasa hivi nina shughuli, lakini baadaye nikipata fursa nitafika hapo. Baada ya muda, nasi anamwambia daktari, yupo mama anakutafuta. Kamwambia mimi ndo mama yake Muhammad. Akamwambia mtoto yuko katika hali, au kijana umri wake miaka 25, yuko katika hali mbaya sana. Kwa hiyo nataka uwe karibu naye kila mara, huenda roho yake ikatoka, hakuna mtu pale. Kwa hiyo kuwa karibu. Muislamu anatakiwa wakati wa sakratil maut apewe talqin. Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, laqinu mautakum. Haraka haraka mtu mfanyie talqin, ukimwona na roho ndo inatoka. Kwa hiyo kaa karibu naye, natakiwa mtu wa nyumbani awe hapa, anamsomea Qur'ani, anamfanyia dua, anamfanyia talqin. Alikuwa surprise yule dokta aliposikia mama anasema Qur'ani mimi sijui kusoma. Sema umeniambia Muislamu wewe? Kanambia naam. Unasali? Kaambia ndio. Sasa unasali vipi wewe wakati unaposimama katika qiraa, katika wakati wa qiraa suratul Fatiha? Anasema sisi wenyewe tunasali Idi mpaka Idi, Suratul Fatiha huijui. Daktari akaona hapa kuna kazi kubwa. Na usishangae ndugu yangu Muislamu, wapo Waislamu Suratul Fatiha hawaijui. Na haya ni maradhi mengine ya umma. Si tunaenda kutibu malaria kwa madozi ya aina mbalimbali, tunaenda kutibu kila aina kwa madawa, lakini kuna maradhi haya hatuyatafutii tiba. Ni kitu gani kikubwa kibaya kinatisha kinanuka kiovu kama ujinga? Tena ujinga wa kutojua Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Muislamu anachekesha kama hajui kusoma Qur'an, hajui hata hadithi moja ya Bwana Mtume. Kama yule aloambiwa mwanao kafa, akasema mwanangu Mungu atamhurumia na maswali mazito ya Haruta na Marut kaburini. Watu wakashtuka, mzee anasemaje? Anasema mwanao kafa, akasema Mungu amrehemu amsahilishie maswali ya Harut na Marut. Akaambiwa sio hao malaika wa kaburini, akasema hey, Jaluta na Talut. Wale wakamwambia sio hao, wasema ala, sio Yajuju wa Majuju. Kila anapoambiwa sio, anaongeza wengine, hata Munkar na Nakir hawajui. Basi mtoto yuko pale, yuhtadhar, roho inatoka. Mama msomee angalau Suratul Fatiha, anasema sijui Suratul Fatiha. Daktari akawa ndiye mwenye kumsomea kijana yule, akamsomea huku anamwambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, angalau aisikie ile kauli ile iwe neno lake la mwisho kutoka katika kinywa chake. Kijana amepata sakratil mauti, hajui kunaendelea nini, lakini anasikia, kwa sababu hata mtu akizimia akiwa katika ghaibuba, we msomee, mpe tashahud, mpe shahada, anasikia, japo yeye hazungumzi. Anasema alipopata nafuu kidogo akaanza kutetemesha mdomo wake. Daktari akasema alhamdulillah, sasa anaanza kuzungumza, pengine atatoa kilma cha tauhid, atatoa shahada huyu. Lakini alikuwa shocked dokta aliposikia mtoto kijana anasema I can't, la astati, la astati, siwezi, siwezi toa shahada, siwezi, siwezi.
Kisha mwisho aliuliza aina fulani, yuko wapi fulani, akimtaja girlfriend wake, yuko wapi? Yeye ndo anaweza kuja hapa angalau nikapata burudani. Yuko wapi? Mtafute, yuko wapi? La astati, la astati, siwezi kusema la ilaha illallah, siwezi kusema la ilaha illallah. Daktari alihuzunika sana, akawa mkali kwa yule mama, akamwambia wewe ndo responsibility zote unazibeba kwa mtoto huyu. Kwa nini mmeishi katika mila ambazo hazitambulikani wakati nyie ni Waislamu? Akasema mwanangu huyu alikuwa anasema siku moja kwamba kifika mwisho mwisho wa umri wangu, tizama kauli ya mtu jahil, mwanangu alikuwa akiniambia ikifika mwisho mwisho wa umri wangu nitakwenda Maka kuhiji, nitakwenda Maka kuhiji. Sasa ulijua mwisho mwisho wa umri wako ni lini wewe? Na hizi fikra huenda ikawa baadhi yetu tunazo pia. Kila siku tunasikia matangazo, hija hija, labbaik allahumma labbaik. Mtu anasema sasa hivi na miaka 30, kifika kama 55 60 huko ndo nitajiunga na hawa watu, kwa sababu sasa hivi nikienda mapema sana, mie kijana nitakuja kuasi bure, alafu hija yangu itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo nasubiri angalau nishakuwa mzee, siwezi kufanya chochote, sasa hivi ni mtu wa msikiti tu, naenda zangu Maka, narudi zangu na kanzu kama kioo inavong'ara na mtasbii wangu, sitoki Masjid Jibril, kwa sababu hapo nitakuwa sina tena. Lakini bado kijana, unaenda kijana Maka, unaenda kufanya nini? Uwezo unao, kila kitu ambacho unapaswa kufanya uwezo wake upo, lakini unaakhirisha. Na mama huyu anasema, mwanangu anasema mwisho wa umri wake sayahuju baita Allahi alharam, huko atakwenda kuhiji baadaye. Unajua wewe lini utaishi mpaka umri gani? Hakuna mtu anajua umri wake mwisho wake lini. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, hujui lini utakufa. Sasa kama mtu hujui lini utaondoka duniani, hujui lini utafilisika, hujui lini utaumwa, hujui lini utakosa, hujui lini utapanda cheo, hujui lini utashuka, hujui lini utafukuzwa, haraka haraka patiliza mapema mapema. Mtume anasema ightanimu khamsan qabla khamsin, patilizeni kufanya mambo matano kabla hamjapatwa na hali nyingine tano. Hayataka qabla mautik, patiliza uhai wako kabla ya kifo chako. Sasa hivi uko hai, kuna kifo. Sasa hujui kifo kinakuja lini, pengine leo, pengine kesho. Sasa yepi ambayo umeyatekeleza katika arkanul islami alkhamsa, nguzo tano hizo, Uislamu wako ukamilike. Kama huna uwezo ni mambo mengine, lakini uwezo unao, kwa nini unaakhirisha? Kwa nini unasema saufa afal? Sasa mauti yako yatakuja ghafla. Patiliza uhai wako kabla ya mauti. Wa ghinaka qabla faqrik, patiliza utajiri wako kabla ya ufukara haujaja. Sasa hivi una uwezo, naam, upatilize uwezo. Sasa upatilize katika mambo gani? Upatilize katika mambo gani? Patilize katika mambo ya kheri, ndio analokusudia Mtume, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili ni yule mwenye kuidhalilisha nafsi yake katika mambo ya kheri, akaituma katika mambo ya kheri, akaikataza katika mambo ya shari. Wa amila lima ba'da almaut, naam, akafanya kazi kwa kile ambacho baada ya kifo chake. Kwa hayataka qabla mautik wa ghinaka qabla faqrik, patiliza utajiri wako kabla ya ufukara wako. Utajiri una mambo mengi ya kufanya, kama kwenda Maka kuhiji, kama kutoa zaka, kama kutoa sadaka, kama kusaidia wasiojiweza, waliokuwa mayatima, mafukara, wajane, wenye shida mbalimbali. Haya yote ndio unaambiwa upatilize. Ya lalasaf, kuna wengine hawapatilizi, wanakuwa na mali nyingi, baada ya hapo wanakufa, mali nyingi wanaziacha vile vile, hakuzigusa. 95% ya mali yake iko duniani, alichotumia yeye ni 5% katika mali yake, alichosaidia ni 0% katika mali. Sasa wewe umefanya nini katika dunia hii? Ni ile Matumaini ya muda mrefu kwamba mi tajiri kama hivi nitakuwepo tu, na wasiwasi gani mimi? Kwani nikiwa mgonjwa nitakwenda India. Usifikirie mimi mtu wa Mnazi Mmoja au huko Muhimbili. Mimi hapa stage ya kwanza angalau ndogo ndogo hapo Nairobi, Kenyatta nini Hospital, au angalau mimi nikipata shida yoyote sina wasiwasi, naenda tu kudraw pale, basi shida zinanikimbia. Unapata hope ya hali ya juu na mali yako uliokuwa nayo, unahisi kama utaishi milele. Na kila mwenye mali hudhania kwamba hana matatizo maadamu pesa ziko mfukoni. Kumbe anasema Abu Tammam, msikilize Abu Tammam anasemaje. Abu Tammam ni mshairi mmoja alikuwa anaona mbali, anasema qad yun'imu Allahu ba'dha an-nasi bilbalawi wa in 'azumat, Mwenyezi Mungu huwaneemesha baadhi ya watu kwa matatizo hata yakiwa makubwa kiasi gani. Wayabtali Allahu ba'dha an-nasi bin-ni'ami, na kuna watu vile vile hupewa matatizo kwa neema ambazo Mungu amewapa. Subhanallah, Abu Tammam aliona mbali, na hii ni kawaida ya washairi. Anasema watu wengine huneemeshwa kwa matatizo na wengine hupewa matatizo kwa neema. Unaweza kuona matatizo, kumbe ndo neema yako hiyo matatizo. Kweli, na imeshawahi kutokea na mifano hai ipo mingi. Al-Imamu Sarakhsi, Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Hanbal, hawa wameifainisha dunia kwa ilmu zao, lakini mengi katika mambo ambayo yameleta faida waliyafanya wakiwa jela. Je, jela ni mahala pazuri kwa kukaa mtu? Kuna Sarakhsi alitupwa kisimani. Kule kisimani kule akili yake ilikuwa inafanya kazi kweli kweli. Alitoka kisimani na mujalladati zaidi ya 8 katika elimu ya sheria. Shari mara nyingine huzaa kheri. Qad yakunu alkhairu kaminan fi shar. Allah anasemaje? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Mara nyingine mnakichukia kitu nyie, kumbe ni kheri kile kitu, japokuwa ni cha shari katika mambo. Na huenda mtu mara nyingine akapata matatizo yale yale matatizo yake ikawa nuktatu tahawulin, ndo point, ndo stage ya kubadilika kwake. Lile tatizo lilomsibu, kama ni maradhi, kama ni mitihani, pale ndo akili ikawa timamu sasa, kamgeuza pale pale, akarudi kwa Mola wake kwa sababu ya matatizo yaliyompata. Kwa hiyo shari na za kheri. Sasa kad yunimu Allahu ba'dha an-nasi bilbala, watu hupata mitihani kwa neema na hupata neema kwa balaa. Sasa hizo pesa ulizokuwa nazo, usifikirie tu kila mwenye pesa huwa Mungu anampenda kama tunavyofikiria wanadamu. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna al-yatim. Allah anasema huyu binadamu vipi, mbona haelewi? Amma al-insanu idha mabtala, au binadamu tukimpa mtihani. Hakusema insani idha ma an'ama, hakusema tukimpa neema, akasema idha mabtalahu rabbuhu fa akrama, akimpa mtihani wa neema, kataja mtihani wa neema. Fayaqulu rabbi akraman, eti anasema Mungu ananipenda ndo amenipa. Na pia tukimpa mtihani wa kumkosesha, kusema Mungu ananichukia ndo amenikosesha. Allah anasema kalla, hesabu haziendi hivyo. Sio kupewa ndo dalili ya kupendwa, wala kunyimwa ndo dalili ya kuchukiwa, sio hivyo. Masala muhimu ni kufikiria kwamba hili Mungu amenipa ni mtihani wangu. Sasa je, nifanye nini kwa hili? Kwa hiyo Mtume anasema khamsan qabla khamsin ightanimu, mali kabla ya ufukara.
Jambo la tatu anasema sihataka qabla saqamik, patiliza siha yako kabla ya maradhi yako. Sasa hivi umzima nao, na uzima wenyewe kila kiungo kiko salama. Tayeb, kama kila kiungo kiko salama, una miguu yako, tembea, tafuta kheri kwa miguu hiyo. Una macho yako, tembea, tafuta neema za Mungu kwa macho yako. Mdomo unasema. Hujawahi wewe kuona mtu ghafla hasemi tena, ghafla haoni tena, ghafla miguu hana tena, ghafla Mwenyezi Mungu amemnyima masikio, hana tena kusikia. Ghafla moja anaambiwa viungo vyake havifanyi tena kazi, moyo, figo, maini, mapafu, matumbo, kila kitu kinafika wakati kinafeli. Lakini ulikuwa nasiha wewe, kwa nini hukusema napatiliza sasa hivi? Sasa hivi umepata siha, ndio unatamani, umepata maradhi, unatamani uende hija, huwezi tena, huwezi tena kwenda. Wewe uliokuwa mzima unashindwa na waliokuwa wagonjwa. Mmoja wao alikuwa na watoto 6, lakini alikuwa muqada juu ya kiti tu kama hivi, hawezi hata kuweka mwili wake, bapa lake la uso wakati wa kusali chini ya ardhi, yeye yuko hivi tu kwenye kiti kile kusali pale pale, yumi uimaan, anaashiria tu katika sala zake. Basi katika miongoni mwa siku alizosikilikana anasema, akaulizwa unatamani nini wewe katika maisha yako? Akasema, wallahi mimi sitamani eti nipate siha au nipate uzima wangu au nipate nini katika mambo ya dunia. Ninachokitamani mimi, Mungu aniwezeshe angalau niweze kuweka bapa langu la uso chini wakati wa sala, niseme subhana rabbiyal a'la. Hiyo neema hiyo Mungu ameninyima. Wewe unaliweka, unalinyanyua, na hata hivyo hutaki kuliweka chini kwa ajili ya kujidhalilisha mbele ya Mola kwamba mimi nimeweka bapa langu la uso ili. Uso ndo kiungo muhimu kwa mwanadamu. Uso ndo kiungo kitukufu sana kwa mwanadamu, na sio kwa mwanadamu tu, hata kwa mnyama. Uso ni udhun sharif, kiungo kitakatifu hiki. Sasa binadamu anapokiweka chini kiungo hiki kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu huwa anafurahi sana, huwa umejidhalilisha kwake yeye. Ndio maana Mtume anasema katika hadithi, aqrabu ma yakunu al-abd, ukaribu zaidi anaokuwa mja na Mola wake, wa huwa sajid, ni pale alipokuwa na sujudu. Fa akthiru fihi min ad-du'a, fanyeni wingi wa kuomba dua wakati muko katika sijida pale, kwa sababu ukaribu wako na Allah huwa ni ukaribu ambao hauna mfano. Na hata katika hadithi Mtume anasema Ibilisi anapomuona mwanadamu amesujudu, Ibilisi ulia, akakimbia, akasema ya waili, ya waili, ole wangu, ole wangu, umira ibnu adama bisujudi falahu aljanna wa umirtu bisujudi fa alayya an-nar. Binadamu ameamrishwa kusujudu akasujudu, atapata pepo. Mimi niliamrishwa kusujudu nikakataa, wangu mimi ni moto. Ibilisi anakuhusudu kwa kitendo kile. Sasa leo wewe umepata siha, kwa nini huitumii vilivyo? Kwa nini leo umepata uwezo huutumii vilivyo? Kwa nini uko hai utumii uhai wako vilivyo? Unasubiri haya ya kufiki matatu: mauti, maradhi, ufukara. Na usiseme kwamba Mungu mi hajanipa kitu. Wewe hapo ulipo una mambo ambayo Mungu amekupa mwingine hajapata. Maana tukisema utajiri, sote hapa ni matajiri, kwa sababu Mtume anasema usimtizame mtu alo juu yako, mtizame yule alokuwa chini yako. Maana ukimtizama alo juu yako utazikufuru neema zote za Mwenyezi Mungu, lakini mtizame yule alokuwa chini yako, alokuwa hamiliki shilingi 100,000, na yule wa 100,000 amtizame yule hamiliki 50,000, na yule 50,000 amtizame alokuwa hamiliki 20,000, na yule 20,000 amtizame alikuwa hamiliki 5,000, na yule amtizame yule ambaye hana kabisa, na yule naye aangalie kwamba mimi nina siha na afya na uwezo. Na kama huna chochote, lakini kuna mambo unapitana.
Mungu hakunyimi yote. Ipo mmoja katika masaibu wangu anasema yeye ana uwezo, ana malori, anapeleka bidhaa mbalimbali, ana kila aina ya neema, lakini akitaka kulala hapati usingizi, anageuka geuka kitandani yamnatan wa yasratan, mpaka ile bedsheet ya kujifunika anashtukizia usiku imesokotana kwenye kiuno, utafikiria alikuwa anataka kucheza ngoma. Yote anatafuta usingizi. Lakini anasema wale wafanyakazi wake, tena tanboy yule ambaye yuko katika lori tu, anasema akiuweka hapo mto wake ni tofali, anamwamsha mpaka anashindwa, wewe amka amka amka, huyu analala hivi, mi usingizi usiupati, inakuwaje? Yule ana neema kubwa anaipata, yeye anampa mshahara na mtuma huku na kule, lakini akiweka kichwa tu huyo hayupo tena. Tena sio katika kitanda cha 6 kwa 6, chini ametandika tu kikeka chake kijamvi, alafu mto wake ni tofali ameweka, huyo atalala nauman qarira alaini haniha. Wewe hupati usingizi kama ule. Hii ni neema Mungu amekupa. Sasa wewe umepata neema ya malori, huyo amepata neema ya usingizi, unakuja wenyewe tu. Ni nani atasema mie Mungu hajanipa kitu? Pale unapokwenda chooni ukatoa unachotaka kutoa, hiyo ni neema kubwa sana. Kuna watu hawapati haja miezi miwili, miezi mitatu, hapati haja. Unaonaje wewe ungekuwa umekosa haja hiyo kwa muda wa mwezi kama huo, ingekuwaje? Karitha. Ni neema. Macho yako unaona, kuna watu hawaoni. Masikio unasikia. Hizi zote ni neema, na Mungu akikukosesha hiki atakupa hiki, Mungu akikukosesha hiki atakupa kile. Basi kila mmoja ashukuru kwa aina yake kwa Allah. Anasema Mtume, patiliza faraghaka qabla shughlik, faraghaka qabla shughlik, nafasi yako kabla hujatingwa na shughuli. Na sisi leo ni nani alikuwa hana shughuli? Tunakwenda mbio, tunakwenda resi, kila mmoja resi zake, kila mmoja resi zake. Ukiuliza nini tunatafuta, hata hatujui. Unakwenda wapi, hata hujui. Ndio ile mshairi aliulizwa siku moja akasema, ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu, nimekuja lakini sijui natoka wapi. Wabasurtu amami tariqan famashaitu, mbele yangu nimeona njia tu nikaandama njia hiyo. Nikiulizwa nimeiandama vipi, sijui. Kaifa, vipi nimeandama njia, nasema lastu adri, sijui nimeandama vipi. Nikiulizwa limadha lastu adri, kwa nini sijui, pia lastu adri, sijui pia kwa nini sijui. Yani wewe ni mtu ambaye kila kitu hakina kima, hakina value, hakina muasharati wa kheri. Basi taswifu al-umur, Mtume anasema mambo matano yapatilize: hayataka qabla mautik, ghinaka qabla faqrik, sahataka qabla maradik, faraghaka qabla shughlik, nafasi yako kabla hujatingwa. Jambo la mwisho katika mambo matano, shababaka qabla haramik, patiliza ujana wako kabla ya uzee wako. Kupatiliza ujana ina maana ya kuufanyia kazi, kuuchunga. Ujana ni neema, ndugu zangu Waislamu, na mimi naona vijana wengi hapa. Kuuchunga ujana ni neema kubwa. Utafika wakati utakuwa mtu mzima, ule utu uzima ule utakuwa umechungwa na ule ujana. Ndio mshairi alisema, ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu, natamani ujana wangu urudi niupe habari ulivyouharibu uzee wangu. Ikiwa kijana kwa siku anavuta paketi mbili za sigara, ameshauharibu uzee wake. Kwa sababu wanasema miongoni mwa faida za sigareti ni kwamba huyu mtu hazeeki haraka. Ukivuta sigara huzeeki, ndo faida yake. Kwa maana kwamba utakufa kijana, sasa utazeeka lini? Utakufa kijana, huwezi kuzeeka, na ndo faida zake. Na faida nyingine, nyumbani kwako haingii mwizi kuiba.
Kwa sababu usiku kucha utakuwa unakohoa. Mwizi gani mpumbavu ataingia nyumba ambayo kuna mtu anakohoa? Si atajua yuko macho. Na faida ya tatu anasema hunuswi nuswi na mbwa, na atakuwa mbali nawe, kwa sababu anasema utakuwa huwezi tena kutembea na miguu yako miwili, itabidi uombe msaada na mkongojo. Mbwa ameshakuona na mkongojo, atakaribia huyu, atauawa bure. Hizo ndo faida. Sasa vijana, mtoto anapokuwa kijana mdogo miaka 15, lakini akawa chain smoker, masigareti makubwa makubwa anavuta yeye, anaharibu uzee wake. Ofuska, ulaji mirungi, gat, aina mbalimbali ya vitu ambavyo vina destroy mtu afya yake. Zote hizi zinakuja baadaye uzeeni na kwa mtu hajiwezi tena. Ndo Abu Tayyib At-Tabari ni mwanachuoni mkubwa katika madhhabi ya Kishafi. Alikuwa na umri wa miaka 80. Alikuwa akipenda kusafiri na wanafunzi wake, akipenda kuwapa mzaha na stori za nukta mbalimbali. Sasa siku moja katika kusafiri kwake alionekana ndani ya jahazi kabla halijatia nanga akachupa, na yeye ni mzee wa miaka 80. Vijana waliokuandamana naye miaka 25, 30 walishindwa kufanya namna alivyofanya mzee wa miaka 80. Wakamuuliza siri yake nini? Akasema kwa sababu tulihifadhi ujana wetu wakati tulipokuwa vijana, Mwenyezi Mungu akatuhifadhia uzee wetu tulipokuwa wazee. Abu Tayyib amehifadhi uzee kwa ujana, na sisi vijana tunaweza kuhifadhi uzee wetu kwa ujana wetu, lakini tukiacha mambo fulani fulani ambayo tunajua haya kwa hakika ni mambo yanaharibu ujana wetu. Ndugu zangu, taswifu tauba, kufanya saufa atub, saufa atub, nitatubu, nitatubu, kama ndugu zake Yusuf walipomuua au walipotaka kumuua, walipotaka aondoke kabisa katika macho yao, walimwambia baba yao, baba, sisi tumekuja ni wazuri, tupe ndugu yetu. Lakini walizungumza neno pale, wakasema tukishamuua huyu tufanye nini? Sema watakunu min ba'dihi qauman salihin, tufanyeni tukazi, baadaye tutakuwa watu wema, kwa sababu tutatubu, tutamwomba radhi baba yetu. Sasa umefanikiwa kutubu, ahlan wa sahlan. Hukufanikiwa kutubu, na je, unafanya kitu unajua, walaysat tauba lilladhina ya'maluna sayiat hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an. Toba ni kwa wale ambao ya'maluna sua bijahala, wanafanya maovu kwa kutokujua. Sisi tunambarizi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, wazi wazi, jahara nahara. Na mara nyingine mtu Mungu amemstiri, Mungu amemstiri maasi yake, madhambi yake, lakini haoni raha kama hajajikashifu. Akaenda maskani, akawakusanya wenzake, washikaji, njoni nikupeni habari, jana ilikuwa kadha, ilikuwa kadha, ilikuwa kadha, mambo hayo yalikuwa mazuri sana. Jana kulikuwa na lailatun hamra, usiku wa jana hautoweza kuja tena katika maisha yangu. Ilikuwaje? Ilikuwaje mshikaji? Ilikuwaje? Basi anaelezea na kuelezea tena na tena huku akijifakharisha. Mtume SAW salam anasema mfano wa huyu mtu na nachokisema ni kama mfano wa shaitan, yati shaitanan fi tariq wannasu yandhurun, na ni watu watakuwa na daraja ya chini kabisa motoni, kwa sababu hawakutosheka na kumuasi Mungu tu, wametosheka, wameendelea na kuonyesha ubabe wao mbele ya watu kwamba Mungu nimekuasi na wewe tu umejua, na mimi nataka na watu wengine pia wajue kwamba mimi ni nani katika mambo hayo. Wewe umefanya ya kufanya, basi ajue Mungu wako tu. Idha bulitum fastatiru, idha bulitum fastatiru, idha bulitum fastatiru. Mukipewa mitihani basi jificheni, mukipewa misukosuko jificheni, mukipewa balaa, Mungu akikuletea mtihani basi iwe kwa siri. Huyu ndo muungwana. Lakini Mungu amekupa mtihani, hukujiweza katika mtihani ule, basi iwe kwa siri. Lakini we hukutosheka kumwasi Mungu, umekwenda na kutoa habari.
Umekwenda na kueleza mitaani, umekwenda na kufa. Huyu ni mtu muovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Adna nnasi manzilatan yauma alqiyama. La yuhibbu Allahu aljahra bisu, la yuhibbu Allahu aljahra bisu. Mwenyezi Mungu hapendi uovu dhahir shahir, wazi wazi. Mungu anapenda mja wake ambaye ana heshima na yeye, ana hali ya kumtambua yeye. Hata Nabii Musa alipomwomba Mwenyezi Mungu tunataka mvua, Mungu alikasirika na akasema sileti mvua mpaka atoke mmoja katika wanaosali hapo ambao ni waovu mno kwa maasi. Lakini ilikuwa anafanya kwa siri, anayejua ni Mungu tu. Hata Nabii Musa mtume alikuwa hajui, na Musa alitaka kujua ni nani huyo, na kama anamwasi Mungu hapa atoke, na kutoka kwake pale ina maana ndo kila mmoja atamjua. Yule mtu aliposikia vile alitubu pale pale. Ya Rabbi, basi nimetubu, nimekoma, nisamehe, sirudi tena. Mungu akasamehe. Mvua ikanyesha, hakutoka mtu. Nabii Musa akauliza, kwa nini umeleta mvua ya Rabbi na mtu hajatoka? Akasema basi, kisha tubu. Akasema basi tuonyeshe tumjue, na alikuwa anafanya nini huyu, ni nani huyo ya Rabbi? Allah akasema, Musa, nilimstiri wakati ananiasi, unataka nimkashifu wakati ametubu? Siku alipokuwa ananiasi nimemstiri, leo ametubu ni mkashifu? Haiwezekani, yamekwisha, na mimi na yeye tumeshajuana, basi yamekwisha. Hii ndo hali. Haya ndo maradhi. Naona maradhi mpaka yanasababisha mvua hazinyeshi, maradhi ya dhambi, maradhi ya kutotubu. Kwa hiyo dhambi letu kubwa, maradhi yetu makubwa, hata kuliko ukimwi na kuliko malaria na kuliko kila, ni sisi kuakhirisha toba, ni sisi kutoyafanya yale mambo katika right time, katika wakati unayofaa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكن لنا حيث كنا. الله لنا بالسعادة والخاتمة والشهادة. الله بدعوة المجابة والعرش مفتوح باب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maswali mawili matatu inshallah. Kama kuna mtu ana swali juu ya mada yetu aulize biidhnillah. Naam, naam.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Sheikh, mimi kidogo nataka kuuliza.
Sauti kidogo.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Sheikh, mimi kidogo nataka kuuliza swala liko mada nje ya mada.
Usiulize swali nje ya mada. Samahani sana. Swala ndani ya mada uliza biidhnillah. Kama kuna swali tuombe dua. Samahani. Naam. Naam.
Haya mambo mazuri mnayo, mswali mswali, lakini andikieni na sisi tuandike,
Sisi swali, je, nataka rai hayo mambo yenu mlikuwa nayo katika vichwa mwandike.
Naam.
andikieni tupate faida zaidi.
Haya, sio swali, ni rai. Mzee anasema haya mambo tuliokuwa nayo kwenye vichwa tuandike, inshallah. Tumesikia. Asante. Alaikum salam.
Mwanzo wa utangulizi wako ulisema Mwenyezi Mungu amemharamishia mshirikina na pepo, na huku baadaye ukasomea aya kusema Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi. Sasa hapa pako vipi?
Tayib, swali zuri. Anasema Mwenyezi Mungu amemharamishia mshirikina na pepo. Katika mukaddima tumesema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi au faqad harrama alayhi aljanna, yeyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Alafu tukasema kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Ni kwamba ikiwa mtu amekufa mshirikina bila ya kutubu ameharamishiwa pepo, lakini iwapo ushirikina wake ameufanya, lakini baadaye amekuja amerealize kwamba amefanya makosa akatubu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamsamehe, kwa dalili kwamba katika Suratul Furqan Allah alipotaja walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana illa man tab. Alipotaja yale madhambi, kuasi, kuzini, kushirikisha Mwenyezi Mungu, kuua, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa mwenye kutubu na kuamini na kufanya matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Hao Mwenyezi Mungu atabadilisha maovu yao yatakuwa mema, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Kwa hiyo mtu akitubu hata shirki, maadamu hajafa atasamehewa. Kama mtu alikuwa mganga, alikuwa yeye anaenda kwa mafundi na ushirikina, akirudi kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, atasamehewa inshallah. Naam bab, naam. Uliza.
Swali langu ndani ya mada.
Sawa.
Nguzo za Kiislamu ni tano.
Tayeb.
Katika nguzo zote nyingine nyepesi, nyingine ni ngumu kidogo, kama hii ya Maka, kwa sababu tunaambiwa nenda sijui darajani kwa msumari dola 500 sijui, wakati dola 100 huimiliki.
Aiyo.
Je, mtu kama huyu anaingia ingiaje katika nguzo hii? Manake humiliki kwenda we hija, una uwezo wa kwenda hija.
Swali zuri baba. Asante. Shukran.
Sasa vipi mambo hayo?
Nimekwisha?
Nimemaliza.
Asante. Nguzo za Kiislamu ni tano, lakini anasema katika nguzo ngumu ni hija. Anasema humiliki chochote katika nauli, matumizi ya kwenda Maka leo dola 3500, 900, dola mpaka 4000 kwenda Maka. We ile dola 100 kuipata ni kazi. Sasa ni hivi, hizi nguzo tano za Kiislamu ziko nguzo ambazo ni kila mmoja ni lazima azitekeleze, na zipo nguzo mbili sio lazima kwa watu fulani fulani, ni lazima kwa watu fulani. Nguzo ya shahada ni lazima, nguzo ya sala ni lazima, nguzo ya saum ni lazima kwa watu wote, isipokuwa wale ambao watakuwa na mulahadhati fulani katika mambo ya saum, wagonjwa, wasafiri, wazee. Lakini hizi nguzo tatu hizi ni wajibu kwa kila Muislamu kuzitekeleza pole pole, isipokuwa nguzo mbili hizi, nguzo ya Maka na nguzo ya zaka, yani nguzo ya hija na nguzo ya Maka. Hizi sio lazima kwa wewe na mwingine mfano wake, ni lazima kwa wenye uwezo. Ndio maana katika hadithi imeainisha wazi, ikasema man istataa ilayhi sabila, yule ambaye ataweza yeye mwenyewe na hata akiwezeshwa na mtu mwingine, huyo tayari ameshaweza. Akatokea mtu akasema mwaka huu utakwenda Maka ala hisabi, mimi ndo nitakayegharamia safari yako kila kitu, tayari umeshaweza hapo, unatakiwa uende Maka kuhiji. Lakini maadamu huna uwezo wewe, Mungu anakusamehe kwa sababu hakukujalia kuwa na uwezo. Na vile vile zaka kwa mwenye uwezo, ukimiliki na uwezo wa zaka, ukimiliki pesa ambazo zinaweza kununua gramu zaidi ya 85 za dhahabu. Sonara akisema gramu 85 za dhahabu ni milioni 3 mathalan. Zile milioni 3 zikipitiwa na mwaka, unatakiwa uzitolee zaka yake 2.5, yani 2.5% yake unatolea zaka, ikiwa pesa zile zitazungukiwa na mwaka. Na vile vile kuna zakati zuru, zakatu rikazi, zakatu tijara, urudh tijara, na vitu hivyo vyote vina kisma yake katika sheria. Kwa hiyo sio kila mmoja ni lazima aende Maka, kwa mwenye uwezo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila.
Swali.
Naam.
Mgonjwa anaumwa amekwenda kwa maalim kawaida tu, anamwagia pombe anywe na atoke. Hii.
Swali lake sema Mtu ameenda kwa maalim kwa ajili ya kwenda kutibiwa, na yule sio mganga, ni maalim anafanya ruqya. Sasa akamwandikia kombe. Je, hiyo inaingia katika shirki? Kombe haliingii katika shirki. Kombe haliingii katika shirki kwa dalili kwamba hakuna pale kitu ambacho ni cha wadha alichokifanya. Mathalan amefanya kama maji na zafarani na kumwandikia aya za Qur'an au sura fulani, afu mtu anakunywa. Wanaosema ni haramu wanasema kwa sababu yule mtu ataenda chooni atakojoa. Kwa hiyo akikojoa ina maana anakojoa Qur'an chooni. Kwani mtu akinywa maziwa akienda chooni anakojoa maziwa? Sasa hiyo ni kiasi batil, sio sahihi kusema vile. Kwa hiyo hakuna dalili nzito kwamba ni haramu kufanya kombe au ni kitu ambacho ni cha shirki kufanya vile, maadamu ametamasak na vitu ambavyo havimtoi katika mila ya Uislamu. Na hili ni swala zito ambalo linahitaji muda mrefu, wakati wetu au hututoshi kulielezea, lakini kwa ufupi ndani yake hakuna ubaya wowote ikiwa hakukuchanganyikana na vitu vyovyote vya kijahilia na vya kidajjal. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kesho atakuwa Ustaz Khalid Muhammad Mrisho inshallah.
Alhamdulillah.
Nani?
Aywa.
Huyu Saidi ndo katika wale huyo.
Said. Balo. Nyama. Najua.
Ala. Bihal. Salam. Ala. Ni Shafahamu. Shafahamu.
Ahlan. Hali yako? Mambo mazuri.
Ndio nakusubiri wewe, nasubiri.
Abshir.
Katika siku hizi kama utakuwa tayari.